Kero lako.
Nchi yoyote ile inayofukuza mtu yoyote wa kutoka nje, hawa ni watu hawajielewi, kwa sababu sisi tukisema tunaanza kufukuza Watanzania hapa, tunajua pia sisi kwetu sisi pia tutaathirika. Kwa hivyo mnapofanya biashara pamoja na watu wengine wa kutoka nje ya nchi yenu, huwa mnaendelea zaidi. Kwa hivyo ili swala la Suluhu Hassan vile alivyofanya, na sisi tukisema tunaanza kuwafukuza Watanzania hapa, nani wataumia? Kwanza wao wako chini zaidi, sisi Kenya tuko juu. Kwa hivyo Suluhu Hassan akitaka kuimarisha nchi yake ni aruhusu kuchangamanyikana na Wakenya na Waganda na watu wengine kama hao, na ni vizuri pia aelewe elimu ni kitu cha maana sana. Siongei kimatusi, lakini elimu ni kitu ya maana sana, na kutembea pia huwa kunafanya mtu akili yake inafanya nini, inaendelea. Ukitaka kufanya nchi yako iendelee mbele, changamanyikana na watu wengine ndio ufanye nchi yako iendelee. Factory nyingi ziko Kenya, tukisema tunafunga hapa kwetu, wao itakuwaje?
Ina maana hili swala limekera kama
Limetukera na limetukera sana, kwa sababu hata mambo ya redio na utangazaji, tunakumbuka Wakenya walienda kule na wakaboresha zile broadcasting corporation ziko pale Tanzania. Leo ukisema waondoke, itakuwa ni mziki tu Tanzania, manake wao kama kuna kitu wanaongoza sana ni miziki tu.
Kero lako.
Majirani zake ni kama anawachukulia kama watu wasiofaa, watu hawana maana. Uongozi wake hata hauleti mwangaza kabisa.
Hili swala mbona limekukera namna hii?
Limenikera kwa sababu yeye ameteka watoto wetu nyara, anakuja kuwaachilia baadaye. Sasa hatuwezi kuelewa nia yake ni gani, ama anashirikiana na nani?
Na hili ni jambo la kuhuzunisha sana kusikia kwamba serikali ya Tanzania imepiga marufuku biashara ndogo ndogo, na ndiyo kitega uchumi ya wakazi wengi na Wakenya wenye wamehamia huko mjini Tanzania. Ukiangalia huko, mfano tuangalie soko la Taveta. Taveta sisi tukiangalia, sisi tumekaribisha sana majirani wetu kutoka nchi jirani, lakini venye serikali imefanya hivyo si jambo la kupendeza, ni jambo la kukera sana, na tunamwomba Rais Samia Suluhu aweze kuangazia mtazamo wake na kubadilisha huo mtazamo, maanake kwenye inaelekea sasa itakuwa ni tutakuwa na vita, sababu kuna Watanzania huku Kenya na pia kuna Wakenya Tanzania. So tunaomba kwamba aweze kukaa chini na tuweze kuishi kwa amani, tutengeneze amani na biashara iweze kufaidisha kila pande.
Shukran sana. Naam, na ndiyo makala ya Kero Lako. Mimi ni Julius Mariki, Radio 47, kaunti ya Taita Taveta.
Kero lako.